Ni kuanzia 4200 kupanda juu. Kwa hiyo mnunuzi hawezi kushuka chini ya 4200. Na tulishusha makato ya watunza ghala kutoka shilingi 58 ambayo ni wizi wa kupindukia. Hapo katikati walikuwa wanagawana watu shilingi 58 wanagawana, na wakati ukienda kwenye korosho kule ni shilingi 38 kwa kilo kwa kuhifadhi korosho kwenye ghala. Hivi mtunza ghala kama hilo hapo ni kufungua tu geti, mzigo uingie humo ndani, anataka alipwe shilingi 58. Huo sio wizi? Ukienda kwenye korosho kule ni shilingi 38 tu. Sasa tukaweka mfanano kwenye mkutano wa wadau wa kakao uliofanyika mwezi wa 11 wilayani Kyela. Nichukue fursa hii niwashukuru sana wananchi wa Kyela. Bei ya juzi ilikuwa 4520. Kipindi kama hiki cha masika tulitakiwa tushuke zaidi kutoka 4200 mpaka tushuke chini, lakini kwa bahati hatujashuka chini ya 4200, badala yake tumebaki 4520. Mkulima sasa hivi anakatwa shilingi 33 tu, alikuwa anakatwa shilingi 157.55 kwa kilo. Sasa hivi imepelekea hadi wakulima wadogo wadogo wameamua kupeleka wenyewe sokoni kakao, kwa sababu wanaona makato yamepungua na na uwezo wa kupata faida. Kupitia faida hiyo waanzishe biashara nyingine kwa kufanya biashara na wenzetu.